Hapa leo unatakiwa utarajie burudani tu, sio kitu kingine. Misiba itakuwa sehemu nyingine, ila hapa utashuhudia burudani. Hapa hakuna msiba wala hakuna sherehe ya mtoto.
Eh? Eh?
Hapa kuna sherehe ya wakubwa, na sherehe ya wakubwa siku zote wewe unaenda kiukubwa ukubwa tu. Sherehe za watoto zimeisha jana, lakini sherehe za wakubwa zinafanyika leo zote.
Mbona mnajinasi sasa?
Ni ukweli wakubwa wote wanacheza leo au National anacheza lini?
Eh?
National anacheza lini?
Leo.
TP Mazembe anacheza lini?
Kacheza jana.
Kacheza jana eh? Huyo underground kwa sababu sisi tumempita wewe kwenye renki. Ndio maana nakwambia wakubwa wote wanacheza leo. Kwa hiyo wakubwa leo ndio wanacheza wote. Kwa hiyo leo siku ya wakubwa na utaona burudani. Leo kuna kamera mbili. Moja itamulika kule Cairo, Misri na moja itakuwa na Amerika hapa Lupaso. Sawa? Kwa hiyo kamera za dunia moja inamulika kule, moja inamulika wapi? Lupaso. Kamera za kafu moja inamulika Lupaso, moja inamulika Cairo. Ndio kwa wakubwa. Wanaangalia leo wanaposhindana. Kipi ni kipi? Ndizi ipi? Ndizi ipo. Na kwa mechi zilizopita wenzetu walianza saa 9 pale Kenya. Sisi tukaanza tukacheza usiku. Mbona tofauti? Lakini leo nadhani Waarabu wenzetu wanacheza usiku. Tunaanza sisi. Wanaanza kutuona sisi. Waarabu wote wanatulia sasa hizi wanaangalia kwenye skrini zao. Wanatulia kuiangalia Simba. Alafu tunasema baada ya game kisha tuone kwenye mabanda yetu tunatulia kuangalia wakubwa wenzetu wanafanya nini. Ndio kwenye burudani. Yaani ukitaka burudani njoo Msimbazi, nenda Ahali, utaona burudani.
E bwana, kumekucha kumekucha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo ambao ulifanyika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ni kukumbusha kwamba mchezo wao wa mwisho dhidi ya Al Ahly hapa walitoka sare ya mabao 2-2, ambao walikuwa ni Waarabu, walicheza hapa dhidi ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo tutarajie sare nyingine au tutarajie ushindi?
Mimi binafsi sio sare, maana Waarabu tulicheza nao mechi 4. Tulicheza naye African Football League tukawa sare 2-2, tukaja tena kukutana tena kwenye hatua ya robo finali ya Champions League ambayo hatujawahi kukutana nao. Wakaja tena hapa wakatufunga nyumbani goli 1 na tukaenda kwao wakatupiga magoli 2, jumla wakatuondoa kwa magoli 3 ya Champions League msimu ulioisha. Lakini waahidi msimu huu hawa Waarabu waliokuja sio national. Hawa ni El Hilal Tripoli. Wale national Ahli, hawa El Hilal ni tofauti. Hawa Waarabu copy. Original wale pale Cairo, hawa ni copy kwa sababu kuna mafuta kwao na wao ndio wanaonekana Waarabu kwa sababu kuna mafuta. Lakini hawa ni copy. Kwa hiyo tuwaahidi tule wameingia machinjioni mapema sana, tunamalizana nao hapa. Ndio maana tumetumia slogan ya kusema ubaya ubwela, lakini kuelekea mechi yao tumeongeza kitu.
Nini?
Tunaenda kuwakaanga. Mgeni rasmi leo namfahamu. Sawa, au mfahamu mgeni rasmi?
Namjua Yusuf
Yusuf almaarufu Kagoma. Nini maana ya Kagoma? Maana yake amegoma kusafiri na basi, amegoma kusafiri na guta, anataka kusafiri na ndege, na ndege yenyewe si nyingine, iko Lupaso hapa Msimbazi. Kwa hiyo leo utamuona hapa akiwa anawasafirisha Waarabu na kuwarudisha kwao kule Libya. Atafanya kazi kubwa sana siku ya leo. Leo itafanyika kazi kubwa ambayo wewe hujawahi kuishuhudia, hujawahi kuiona, hujawahi kuisikia. Leo utaiona, sio kuisikia. Leo utaiona. Waarabu kwanza wakishafika hapa, si ni ngariba. Hapa huu ndio msitu wetu wa kuwatahiri watu. Tunatahiri watoto, lakini sasa tunashukuru jando hili limekuwa la wakubwa. Tunaenda kuwatahiri watu wazima.
E bwana, wapinzani wenu Young Africans jana wamemnyoa mtu vibaya mno, goli 6-0. Clatous Chota Chama anafungua kurasa rasmi za klabu ya soka ya Young Africans katika mchezo wa hapo jana. Vipi, bado mzee?
Chama bado mzee, hajafutika uzee kwa sababu ya kucheza na hao watoto, kwa sababu Chama ameenda kucheza na watoto wake nyumbani. Wale ni watoto wake kabisa Chama wale.
Wakina nani?
Yule wanaocheza mpira makaratasi, kawafumia mpira alafu kaweka magoli akawa anacheza nao, anawachenga. Sasa kwa watoto wake atawaonyesha nini? Na kati yeye ni professional, anacheza na watoto. Wao Chama huwezi kumuona ubora wake mbele ya watoto wake. Kwa hiyo Chama amecheza na watoto wake jana. Ile timu ile, ule mpira makaratasi ule.
Wale CB?
Sasa wao wacheza mpira makaratasi. Mpira makaratasi wacheza watoto, wakubwa wanacheza mpira makaratasi. Karine hiyo watu wakubwa wanacheza mpira makaratasi. Wakufunga wale na malailoni. Ndio uliochezwa jana pale. Ule si mpira malailoni. Ule mpira malailoni uliocheza jana.
Wana Simba hamtaki kabisa kuwapongeza majirani zenu.
Tutawapongeza kwa sababu wamequalify kwenda makundi. Sababu haijalishi umecheza na nani, lakini wamequalify kwenda makundi. Lakini siwezi kuwapongeza kwamba walikuwa na mchezo wa ushindani. Hakukuwa mchezo wa ushindani. Timu ya kawaida. Sawa. Na hawa kafu naamini kama kuna mipango wanawatengenezea wa jamaa ili wawe wanapata ile kuingia ingia makundi na wao angalau wajisikie nao watu. Yaani kwenye watu na wao wawemo. Lakini sidhani kama wangepangiwa timu yenye ubora kama wao kama wangeweza kufika makundi. Sababu mechi ya kawaida wewe mpaka half time unafunga goli moja timu ile. Pasi wanakupa. Wewe sio kuona timu ambayo inakupa mpira watu ufunge. Hata mpinzani anakupa mpira ufunge, hapo ufungi. Wamefunga magoli 6 lakini jana wamekosa magoli 30.
Dube
Dube kama kawaida yake. Nani mwambie lile dobe sio dube. Dobe kazi yake kutembea kwenye maji tu na mpira wapi na wapi. Lile dobe. Napewa mpira funga napiga nje. Kuna nini?
Wamelisajili kwa hela nyingi.
Ndio hao hao sio wanaingiza mkenge. Yaani wakishamuona sehemu wanamuona bora. Akuja kwao anaonekana kilaza. Kwa hiyo jana wamecheza mpira wao makaratasi, wamemaliza, wamequalify, tunawapongeza, wameenda makundi. Naamini wameingia sehemu nzuri. Wameingia kwenye kinyang'anyiro cha shughuli. Msimu huu watapata shida sana. Sidhani kama watapata ile bonus ambayo walipata msimu uliopita.
Sidhani kama watapata ile bonus walipata msimu uliopita. Maana msimu uliopita walipata bonus mpaka kufika quarter final. Sawa eh? Msimu huu na waonea huruma sana, wataenda kupigwa kama ngoma. Yaani kama ngoma ile ya tarumbeta ndio itakapopigwa. Unajua ngoma la tarumbeta linalia sana. Watapigwa kama ngoma la tarumbeta.
Uone kama wameshaanza kuzikusanya hizo pesa za mama na zinakaribia kuisha.
Mama ametoa zile pesa, mama ana jicho la tatu. Yaani kutuweka sisi tumboni miezi 9, mama hajakosea. Anajua huyu mwanangu nikamlee vipi. Unajua wewe mama ukimpigia mwanao, wewe si ndio baba? Mpige sasa mtoto wake, angalia anavyokukataa. Kwani yule mtoto angempata bila wewe? Lakini anakukataa kabisa. Kwani ndio unamuonea mwanangu? Anajua kapata maumivu gani kumweka tumboni miezi 9. Pamoja wewe unaleta huduma nyumbani. Kwa hiyo mama aliwaona hawa wanaziki, hawa ni ombaomba brother. Ila tu ile jina watu watake kuwapa, lakini hawa ni ombaomba. Hawa matonya. Ndio maana ni matonya.
Young Africa.
Jengo si ndio wamepewa la msaada? Simba washaye kupewa jengo la msaada.
Allah.
Si wamenunua kwa gharama zao? Si wamejenga kwa gharama zao lile pale?
Chimbua.
Nakwambia ukweli. Kwa hiyo hawa toka enzi hizo, hawa ni ombaomba. Sasa kama wanakuwa ombaomba, si lazima wasaidiwe? Kwa hiyo manake tayari mama amewasaidia, ameweka hela kwenye mchujo ili mradi wapate hizi hela wapunguze magepo yao wanadaiwa, kwa sababu FIFA wanadaiwa milioni 216.
Bwana, tumalize na hili hapa. Tumshuhudie leo, acha tukiachana na mgeni rasmi, tumshuhudie Elie Mpanzu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mpanzu leo atakuwepo mgeni rasmi part 2. Sawa? Mgeni rasmi part 2. Lakini haitakiwa yeye ndo official. Lakini hata kwa official kwa sababu tayari alishatambulishwa mgeni rasmi, afu yeye akaja baadaye haja kufunga ukurasa wa kusajiliwa. Lakini ingekuwa akasajiliwa kabla, leo yeye ndo angekuwa chief. Na mimi yeye ndo atakuwa mgeni rasmi zaidi kwa sababu yeye atakuwa jukwani amepiga suti. Leo utamuona pale akikaa na rais wa dunia. Yuko rais wa dunia yuko njiani. Gianni Infantino yuko njiani, taarifa zilizopo sasa hivi atashuka pale Terminal 3.
Anakuja Tanzania kuja kuiona.
Anakuja kuona burudani. Yule si mtu wa kuangalia burudani, anaifuata Simba. Alikuja kwenye African Football League na leo atakuwepo hapa Lupaso kumshuhudia mnyama akimkandamiza yule mzee wa visima vya mafuta pale Libya. Sisi tufanyia fujo pale nje ya uwanja, sisi tunamuonyesha ndani ya picha. Leo Berkane unajua alimrusha ngumi baada ya mechi kuisha. Sio mashabiki, wachezaji hapa walimrusha ngumi baada ya kupigwa kidude kimoja tu.
Walipigana kwa
Asa hawa kichwa kutaoloya John Galas kinaweza kikawakuta hapa baada ya game.
Kwa maana hiyo mnaweza kuwafunga goli 7.
Inawezekana. Yaani sisi ukija kichwa kichwa hata 10 unapigwa.
Wa Simba.
Haijalishi una ubora gani.
Wa Simba.
Kwani Oroya wakati anapigwa 7 alikuwa mbovu? Yes, ndio alikuwa na nafasi ya kwenda robo finali.
Wa Simba. Wa Simba.
Kwa Simba hii, Simba anaga jambo dogo juu ya kiamua jambo lake. Ndio maana kwamba hiki timu alichocheza na wenzetu cha mpira makaratasi, tungepewa sisi. Dunia ingesikia na ingetufungia. Hawa mimi nakuahidi jana ungekuwa nakula goli 30. Wewe uwezekani mtu unapewa pasi unashindwa kufunga. Yaani Simba umpe yule Ateba umpe pasi. Ateba jana alikuwa anapiga goli 20 peke yake. Ateba peke yake kwa anaondoka na goli 20.
Amecheza na wale wa jana.
Wale wa jana kule kuna timu blaza. Kesi kikundi cha wauni kama ni pombe ya ngomani ile. Kila mtu anajichotea tu anakunywa.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo ambao wako nyumbani na kutazama hivi?
Washabiki wa Simba tulihamasisha toka Kibaha, Mbagala huko tumezunguka sana watu wanunue tiketi, mpaka sasa tiketi zinaonekana bado hazijaisha, zinaelekea kuisha. Na waomba wanyongee kwa mapema waje hapa Lupaso kushuhudia burudani. Biliani majungu 100 saizi yashapaliwa mkaa. Kwa hiyo mashehe washafika, kinachosubiriwa hapa ikifika saa 7 dua itapigwa, dua tena ya hatari sana, dua ya kukaanga inapigwa. Ikishafika saa 10 kila mmoja anapakulia biliani lake anakula. Leo biliani italiwa. Waini wana Simba, mmechelewa wapi? Uwanja ndio huu. Ikifika saa 7 hapo muwe mshafurika. Tunataka kula biliani yetu na wana Simba. Na wale bwaga bwaga waje, tumwambie majungu yao ya supu yapo. Na wale wanachelewa chelewa waje, supu ipo, watakunywa supu yao ya vibudu. Hapo sasa tunakula biliani. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, waje mapema, wawahi, tukutane baada ya game.
Mnandi, shukrani bwana.
Asante, niwatakie majukumu mema.